Mimi naitwa Ezekia Wenje, mwenyekiti wa kanda ya Victoria na mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ya rasilimali pamoja na fedha. Kwa wakati huu kamati yangu ndio inasimamia hii shughuli ya kuhamasisha wapenzi wa Chadema, wa Tanzania, wasio na chama, wenye mapenzi mema ya demokrasia katika taifa letu kwa ajili ya kupata fedha ya kwenda kulipa fine kwa ajili ya hukumu hiyo iliyotolewa ya viongozi wetu. Sasa shughuli hii ya kukusanya pesa tulifungua rasmi jana kuanzia mida ya saa 12 jioni. Tulitoa update ya kwanza ya shughuli nzima inavyoendelea na jinsi Watanzania wanavyo respond kwa wingi, na kweli tunawashukuru sana. Jana saa 3 usiku tulitoa update ya kwanza ambayo tulikuwa na zaidi ya shilingi milioni 36. Tulikuwa na shilingi milioni 36 laki tano na arobaini na saba za Kitanzania. Hiyo jana saa 3 usiku. Tukatoa update nyingine saa 6 usiku ambayo tulikuwa tumeshafikisha shilingi milioni 69 laki tatu na arobaini na sita na mia tano. Asubuhi saa 12, kwa sababu sisi leo hatujalala kimsingi, tulikuwa tunafanya kazi hii toka jana. Tulikuwa na shilingi update tuliotoa saa 12 tulikuwa na shilingi milioni 108 laki mbili sitini na mbili elfu. Sasa hivi saa 3 na asubuhi, kwa sababu kila sekunde kuna pesa inaingia. Kila sekunde kuna pesa inaingia. Kuna Tanzania wanaleta shilingi 500, kuna Tanzania wanatuma shilingi 1000, kuna wanaotuma laki mbili, kuna wanaotuma laki tano. Kwa hiyo Watanzania wa kada mbalimbali kwa uwezo tofauti, kwa kweli tunawashukuru sana. Mpaka sasa tunapozungumza hapa, update yetu ya mwisho ni shilingi milioni 136 laki tano na sitini na nne na mia nane. Kwa hiyo tunapoelekea sasa, maana yake tumeanza katika haya masaa toka saa 12 jana mpaka sasa almost tunakaribia nusu ya pesa yote tunayotakiwa kwenda kulipa. Kwa hiyo kwa kweli tunaenda vizuri na tunaendelea kuhamasisha Watanzania wengi maeneo mbalimbali waendelee kurespond, watushike mkono. Hii shughuli inawezekana na hakika tutaiweza, na hii fine tutalipa. Itakapofika baada ya masaa 3 mbele tena tutakuja kutoa update ya fedha ambazo tumepata na process ya kwanza kuwatoa watu ambao wako gerezani. Kwa wakati huu nashukuru sana.